Manara atoa tamko zito, jezi mpya Yanga. Na asante sana mtazamaji wa Spotika Online TV kwa kuendelea kuwa sehemu ya familia hii ya habari za michezo na burudani. Kubwa jioni hii ya leo ama usiku huu ni kuhusiana na klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans ambao wamefanya uzinduzi wa jezi zao rasmi kabisa ama mpya kwa ajili ya hatua ile ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Uzi nyuzi tatu zimezinduliwa jioni hii ya leo katika hoteli ya Serena jijini Dar es Salaam, ambapo jezi ya nyumbani inatarajiwa kuwa jezi ya rangi ya blue, jezi ya ugenini ikiwa ni jezi ya rangi nyeupe, jezi ya kijani, huku pia kukiwa na third kit ya njano. Sasa baada ya uzinduzi huu ambao kwa kweli unaonekana kufana sana, wananchi wengi wametoa maneno yao kuhusiana na jezi hizi mpya za klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Haji Sunday Manara ambaye mpaka muda huu ametoa tamko zito kuhusiana na jezi hizo za klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, ambapo kupitia akaunti yake rasmi ya mtandao wa kijamii wa Instagram alikuwa na maoni yake kuhusiana na jezi mpya za klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Sasa nikukumbushe tu ya kwamba jezi hizi za klabu ya soka ya Yanga zinakwenda kuanza kutumika rasmi katika hatua ile ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo Yanga wanatarajiwa kutupa karata yao ya kwanza siku ya Februari 12 wakiwa kule nchini Tunisia watakapocheza dhidi ya kikosi cha klabu ya soka ya US Monastir ya kule nchini Tunisia. Hii ni mara ya pili Yanga wanakwenda katika ardhi ya Tunisia katika michuano hiyo hiyo ya kombe la shirikisho barani Afrika ndani ya msimu huu mmoja, ambapo ikumbukwe kabla ya kupangwa katika Group D pamoja na Real Bamako, TP Mazembe pamoja na USM Monastir, Yanga waliiondosha Club Africain ya kule nchini Tunisia kwa matokeo ya jumla ya bao 1-0 kwa kufuatia sare ama suluhu ya 0-0 hapa katika uwanja wa Mkapa na ushindi wa bao 1-0, bao lake Aziz Ki Stefan katika mchezo uliopigwa kule nchini Tunisia. Sasa kufuatia uzinduzi huu ambao umefanywa na uongozi wa klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans, Haji Sunday Manara kama ilivyo kawaida yake kupitia mtandao wa kijamii wa Instagram aliandika e bwana uzi ni wa moto kweli kweli. Ndicho ambacho alikuwa kikimaanisha hicho katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram, huku akitoa sifa mbalimbali kwa mbunifu wa mavazi wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, yani Sheria Ngowi. Endelea kusubscribe, kushare na kulike contents mbalimbali unazozipata hapa hapa Spotika Online TV, lakini usisahau kubonyeza alama ya kengele ama kutana na notification on ili kuwa kwanza kupata taarifa.